Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Unaweza ukawa na matumaini labda pale huenda nikakuta maji. Sasa anaonyeshwa amali zake alizofanya duniani ziko masafa ya mbali kutoka alipo. Akihoji, wenzangu wanalipwa waliofanya mambo haya, mbona na mimi nilifanya? Anaambiwa, wewe ulimfanyia nani? Hawa dhamana ni Mola wao ndio waliomfanyia, ndiye aliyeabudiwa. Leo analipa aliyeabudiwa, wewe ulimwabudu nani? Sasa mtu kaabudu sanamu, kaabudu mzimu, kaabudu mila ya kabila lake kwao. Sasa siku hiyo anakwenda kutaka alipwe kwa alichofanya. Ulimfanyia nani? Hana. Sasa atadodeshwa tu kwa mbali, nadhani mizigo yako ile kule, atakuwa na tamaa, lakini akifika kule hakuti kitu. Katenda mazuri duniani, sio mabaya matupu, lakini mazuri yake hayana faida kwa sababu hayakuwa na kifungashio, hakuyapeki mahala imara. Mnanifahamu ndugu zangu? Ukiwa ni mumin, lazima imani yako ithibitishwe na matendo. Ukitenda matendo mazuri, lazima uyatende kwa mujibu wa imani ya haki ya Mungu, kwa mujibu wa mwongozo wa vitabu. Kwa hiyo tunapaswa kusoma, kuelewa haya masala, tujue kutumia muda vizuri na kufanya mambo yenye faida yatufae baada ya kuondoka hapa. Na kinyume chake, kama kuna watu ni waumini tu lakini hawatendi kwa mujibu wa imani yao, Allah anasema hal yanzuruna illa an yatiyahumul malaikatu au yatiya rabbuk au yatiya ba'du ayati rabbik yauma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira qul intadhiru inna muntadhirun. Watu wanalinganiwa, wanahimizwa, wanakumbushwa, bado hawataki kukumbuka na hawafanyi mambo ya kiimani, kwani kuna wanalolisubiri kama si wanangojea kujiwa na malaika. Siku ukiwaona malaika wanakuja kuchukua amana ya watu, roho yako. Au yaatia rabbuka, au wanamsubiri aje Mola wako alete kiyama awakusanye kwa ajili ya kuwahisabu, ndo wanalolisubiri. Maana hapa ndo wameletwa watende, hawataki kutenda. Wameletwa waandae cha kwenda kulipwa huko, hawafanyi maandalizi yoyote. Sasa wanasubiri ushahidi kamili, waje malaika wa kuchukua roho, au wanasubiri hicho kiama chenyewe wahudhurishwe mbele ya Mola wao, au yaatia baadhu ayati rabbika, au wanasubiri baadhi ya ishara za Mola wako. Yauma yati baadhu ayati rabbika, siku zitakapokuja baadhi ya ishara za Mola wako, la yanfa'u nafsan imanuha, siku hiyo yule aliyekuwa na imani, imani yake haitomsaidia kitu, haimnufaishi kitu. Kivipi? La yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira, hatokuwa na manufaa muumini ambaye wakati anakufa imani yake hupanda. Mtu yoyote wakati akichukuliwa roho imani yake inakuwa 100%. Hata kafiri, mambo yote aliyokuwa anayakana pale huyaamini, lakini unakuwa sio muda muwafaka tena kwa yeye kukubaliwa imani yake. Sasa na muumini ambaye alikuwa tangu utoto wake muumini, kazaliwa Muislamu, kasomeshwa Uislamu, lakini hakutenda amali za Kiislamu mpaka mauti yanamkuta. Huyu ndo Allah anamsimulia hapo. Alikuwa muumini huyu kwa muda mrefu, lakini ma kasabat fi imaniha khaira, kwenye imani yake aloishi muda wote alioishi hakuichumia kheri yoyote. Kuna condition mbili kwa mtu ambaye ni muumini anakufa kaamini. Condition ya kwanza, lam takun amanat min qablu, Imani yake inaanza pale wakati anaondoka duniani kwenda akhera, inakuwa mpaka inapanda 100%. Imani ile haizingatiwi mbele ya Allah. Lam takun amanat min qablu, nafsi hii kabla ya kufikwa na hali hii ilikuwa haina imani ya Mungu. Au upande wa pili, anayo imani tangu utoto wake, kazaliwa kwenye mazingira ya Uislamu, kasomeshwa, kaona wanayofanya waumini, lakini yeye huyu ma kasabat fi imaniha khaira, kwenye imani yake hakuchuma kheri yoyote, hakuwa mtendaji. Kwa hiyo mumin, lakini imani yake huyu haimnufaishi. Kwa hiyo kinachotakiwa, ukishajinasibisha na imani kiitikadi na kivitendo, uithibitishe imani yako kwenye utendaji. Mmenielewa? Ndio maana ya kusema illa alladhina amanu wa amilu salihati. Al-imanu wal amalu taumaani, ni mapacha, vinategemeana. Ukiwa na kimoja, kimoja hakipo, wewe umekula hasara, uko hasarani. Amini, halafu kwenye maisha yako uthibitishe imani yako kwa matendo, practicing. Watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Pia ya pili, watu ambao hawatokuwa hasarani baada ya imani na matendo wanatakiwa wawe wamoja, kama Allah anavyohimiza, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote kwa umoja wenu kama waumini kwenye dini ya Allah, wala msifarakane. Na hapo kuna lugha ya ajabu Allah katumia, maana katumia maneno mawili, moja na dhidi yake. Angetumia moja tu lingetosha, lakini kayatumia yote mawili, wa'tasimu wala tafarraqu, kuonyesha ule ule msisitizo. Waislamu ni kama familia moja. Allah anawaambia inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'buduni, huu umma wenu nyinyi waumini ni umma mmoja na Mola wenu ndo mie, ishini maisha ya kuniabudu. Na ndo lengo tuloletewa duniani, kumwabudu Allah. Sasa kuabudu ndo kutia imani yako kwenye amali, tunatakiwa tuwajibike. Sasa watawasau bilhaqi, tukishakuwa kwenye ule umoja, tunakuwa kila mmoja anamwangalia mwenzake kama gwaride la jeshi vile mnavyoona watu kwenye safu imenyooka, mguu unanyanyuka sawa sawa, ukimtizama wa kwanza mbele, wa nyuma huwaoni, wote wamefichwa na huyu, na wenyewe hujipanga warefu wakawa mbele, wale wafupi wanaishia mwisho vizuri. Na Waislamu wanatakiwa wawe safu. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa kaannahum bunyanun marsus. Allah anawapenda waja wake wanaoisimamia dini yake wakiwa wamoja kama jengo ambalo limefanyiwa finishing vizuri. Ni mfano uliopigwa kwetu sisi waumini. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na kuhurumiana kwao, wataatufihim, na vile wanavyoishi maisha ya kufanyiana upole, jinsi wanavyopendana walivyoshikana waumini. Kalbuniani, mfano wao ni kama jengo moja, yashuddu ba'dahu ba'dha, sehemu za jengo zinatiliana nguvu zenyewe kwa zenyewe. Kwa hiyo utakuta sehemu ya juu imebebwa na nguzo na nguzo zimeunganishwa na bimu ya zege na hivi mpaka jengo linakamilika. Na jengo la jamii linatakiwa watu wake wawe wameshikamana vizuri, lengo lao ni moja, majukumu yao yanafanana, na wanakuwa wanahimizana kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi kabisa. Sasa tukiwa tutakuwa kwenye mfumo huu, sisi ndo tutakuwa tumetoka kwenye hasara. Tukiuacha mfumo huo, tuko kwenye hasara na hatuna namna ya kutoka kwenye hasara hiyo ila kufuata utaratibu.
Kwenye sura hii, Suratul Asri, wanawachuoni wamesema ama haya mawili ya kwanza, al-iman wal amal, hadhani haqqani min huquqi llahi ala al-ibadi, kuamini na kutenda, hizi ni haki mbili za Allah zilizoko kwa waja wake. Sisi ndo waja, tuna haki za Allah tumezibeba. Tusipozitendea haki haki zake, hatukumtendea haki yeye mwenye haki, atatudai. Na deni la Allah akhera hatuendi na hela, kama tutatoa faini. Na asema hata tuwe na faini kama dhahabu ukubwa wa dunia hii, Allah hakubali. Deni la Allah tutalipa kwa kuadhibiwa. Kwa hiyo tukwepe hiyo adhabu, kama anavyotuambia qu anfusakum wa ahlikum nara, iokoeni wenyewe na muwaokoe watu wenu na moto. Ndio maana tukahimizwa kushikamana pamoja na kuhusiana haki na kuhusiana subira. Kwa hiyo suala la kuamini na kutenda kwa mujibu wa imani, hizi ni haki za Allah, lazima tumlipe haki zake, tuzitendee haki. Na hii pea ya pili, atawasi bilhaqi watawasi bisabri, wanawachuoni wasema hadhani haqani min huquqi libadi. Hii kushikamana kuhusiana haki na kuhusiana subira, yani kuhusiana kupigana kampeni, kukaa vizuri kwenye maisha ya kidini na kushikamana vizuri na kupigana kampeni, kuwa na uvumilivu kwenye yale yanayotusibu. Haya ni haki ya binadamu wenyewe kwa wenyewe. Tuwe tunaelimishana, tunapeana mawaidha, tunapeana nasaha. Hapa ni mahala pa mitihani, na mitihani Allah anayotupa ni mizuri na mibaya. Mizuri ni kwenye mambo tunayoyapenda, atakutahini kwa kukupa mali, kukupa cheo, afya na mambo mengine unayoyapenda, bado unakuwa kwako ni mtihani, utashukuru au utakufuru. Na kuna mitihani ya mambo tusiyoyapenda, kuumwa, kufilisika, kupata ajali, mambo mengine mabaya mabaya. Allah akikupa hilo anakutahini, utachukua hatua gani? Kwa hiyo lazima wasia, kuhusiana kunahitajika. Kama vile mwenzetu kafiwa, ana kilio, tunakwenda kumpa taazia na kumnasihi. Au kapata hasara kwenye mali, tunakwenda kumpa nasaha asije akakufuru kwa lililomkuta, tunampa moyo. Na haya hayafanyiki kama hatukuwa na umoja, hatukushikamana, hatukukinaiana. Hilo ni la kwanza nilitaka katika mawili nilosema nazungumzia, ni hiyo Suratul Asri. La pili, kama waumini hakuna tofauti kati ya wanaume na wanawake. Maana mtu anaweza akajiona mie mwanamke tu, sihusiki na lolote, sina jukumu lolote. Haiko hivyo. Walioishi wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama walikuwa wanashindana na wanaume katika taa na kufanya mambo ya khairati. Kama kuna siku moja Mama Ummu Salama radhiallahu anha ni mmoja kati ya wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ambao walikuwa ni wasomi, na kutoka kwake mama huyu tumepata taaluma kubwa sana kwa kupitia hadithi alichojifunza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Watu walikuwa baada ya kufa Mtume wanakwenda kuwauliza hawa Aisha, Ummu Salama na wengineo waliokuwa wamepata chochote, kama walivyoagizwa kwenye Qur'ani, wake wa Mtume wawe ni walimu kwa watu wengine kwa kile walichojifunza kwa Mtume. Wadhkurna ma yutla alaikum min ayati llahi wal hikma, somesheni wenzenu yale mlayosomewa kwenye majumba yenu, nyinyi mko chini ya Mtume, katika aya za Allah na hikma, yani mwongozo wa mtume wao. Kwa hiyo Mama Ummu Salama kuna siku ya zamu yake, Mtume yuko kwake, akamuuliza suala, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, La asma'u llaha yadhkuru nisaa fil hijrati bishai. Katika upekuzi wangu nasoma sana Qur'ani, lakini sijakuta katika Qur'ani Allah akiwasifu wanawake kwenye masala ya dini na hijra kwa chochote. Ina maana sie wanawake tupo tupo tu, tunayoyafanya hayaangaliwi, hayathaminiwi. Mbona Qur'ani ikija kusifu juhudi za watu inakuja na dhamiri za kiume, wanasifiwa wanaume tu, sisi wanawake vipi? Hili ndo mada yangu ya pili kwenu nyinyi akina mama. Kama mnasikia kuna watu wanaotetea haki za wanawake hata kwenye Uislamu wapo, ndo hao. Mama Umu Salama anasema tunajitahidi kufanya mengi na tunajitahidi kuwa na ikhlasi kufanya mambo yetu kwa katika hali ya ubora wa hali ya juu. Mbona sisi Qur'ani haitupi moyo, haitusifii? Qur'ani inataja majina ya watu wengi, mitume wanaume, na wengine wala si mitume, wamebahatika kutajwa kama alivyotajwa Zaidi ambaye ni mtumwa tu. Lakini Qur'ani kwa wanawake imemtaja mwanamke mmoja tu kwa jina lake, Maryam binat Imran. Na habari ya hizi fadhail katika amali za kheri, Allah huleta sifa, akawasifu waliofanya vizuri, akatangaza kuwa kawapenda, lakini dhamiri zinakuja za kiume. Kwa Mama Ummu Salama akavunjika moyo, akasema mbona sisi wanawake hatutajwi, hatusifiwi, hatukumbukwi? Kabla ya mtume kujibu chochote, kaja Jibril, akaja na wahi, akamsomea mtume aya za Qur'ani. Ikaja aya nambari 195 ya sura ya 3, suratu Ali Imran. Nyumbani kwake Mama Ummu Salama anasema fastajaba lahum rabbuhum, Mola wao kawajibu. Sasa kipengele kiko hapa, fastajaba lahum. Lahum inakuwa ni jamu mudhakkar, wanaume. Lakini ndo kwa utaratibu wa lugha ya Kiarabu, likija jambo linalohusu jamii au ikaja addressed speech, inazungumza kwa lafdhi au dhamiri ya kiume, lakini inawahusu wote, wanaume na wanawake. Wakiitwa almuslimuna au mu'minun, wanamaanishwa wanaume na wanawake. Lakini mwingine hutaka na mimi nitajwe, na Mbonde naye alikuwemo. Sasa ikaja fastajaba lahum rabbuhum, Mola wao hao walalamikaji amewajibu, na jawabu yake kasema anni la udhiu amala amilin minkum, mimi sipotezi ujira wa amali ya mtendaji yoyote miongoni mwenu, min dhakarin au untha, awe mtendaji ni mwanamme au mwanamke. Ba'dukum min ba'd, nyinyi mnategemeana, mna majukumu na wajibu sawa, jukumu lenu ni moja, ila kuna mengine yanakuwa maalum yanazidi kwa wanawake na mengine yanakuwa ni maalum yanazidi kwa wanaume. Lakini kama ni ibada, nyote mmeumbwa kwa ajili ya ibada. Kama kufanya kheri, nyote mmeumbwa ili mfanye kheri. Kheri mnayoifanya leo hapa duniani, kuna siku inakwenda kupigwa tathmini, inapigwa value, ulipwe kiasi gani. Sasa hivi mkifanya amali zenu, muwe wanaume au wanawake, mujitahidi kuzifanya katika kiwango cha juu cha ubora. Hizi ni amali zenu, ndo rasilimali yenu, na mtakuja kulipwa wenyewe siku ya malipo. Ba'dukum min ba'dhin, nyinyi mnategemeana, ndo nyie kwa nyie, wenyewe kwa wenyewe. Falladhina hajaru, wale waliofanya hijra, na hijra ni amali walifanya wanaume na wanawake. Huyo Ummu Salama ni mtu wa Maka, kafanya hijra kaja Madina, na wengineo wengi, sio yeye peke yake. Sasa hai waliofanya hijra, hijra ni agizo la Allah.
Waliotekeleza wametekeleza kwa kumtii Allah. Hasa katika malipo haiwezekani ufanywe ubaguzi, walipwe wanaume tu wanawake wasilipwe, kisa ati hawakutajwa. Falladhina hajaru, waliofanya hijra, wa ukhriju min diyarihim, waliotolewa kwenye majumba yao au waliofukuzwa kwenye mji wao, wa udhu fi sabili, waliofanyiwa maudhi kwa sababu ya dini yangu, waqatalu wakutilu, na wakapambana wakaua na wakauawa. Na haya yamewafika wanaume na wanawake. Kama ni kuuawa, shahidi wa kwanza aliyeuawa kwa sababu ya dini kwenye Uislamu ni mwanamke, ni Mama Sumaya Ummu Amari. Mwanamke kauawa hadharani, kifo cha kikatili na cha fedheha. Alikuwa ni muumini mzuri. Wakati huo hajahifadhi Qurani yote, swala haijafaradhishwa, saumu haijafaradhishwa. Awali, kipindi cha awali cha Maka alikuwa na imani yake vizuri, anaitendea haki, kauawa. Kwa hivyo yuko Firdausi, pepo ya daraja la kwanza. Wewe unahifadhi juzuu 30 sasa hivi, lakini huzitendei haki yake, huwezi kumpita huyu kwa hadhi. Kwa hiyo waliopatwa na yaliyowapata kwa sababu ya dini, Allah anasema wote thamani ya kazi yao nimehifadhi. La ukaffiranna anhum sayiatihim, nitawafutia makosa yao. Wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, na nitawaingiza kwenye pepo inayopita mito chini yake. Thawaban min indillahi, hayo ni malipo kutoka kwa Allah. Wallahu indahu husnu thawab, na Allah huko mbele yake kuna ulipaji mzuri, atalipa vizuri amali zenu. Kwa hiyo jukumu la utendaji katika masala ya dini ni la wanawake na wanaume, na ndio maana katika aya ya 35 kwenye sura ya 33 Allah sasa akabadilisha mfumo, akawa anataja in genders, innal muslimina wal muslimati. Ingelitosha kusema muslimina ikawawakilisha wote, sasa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati wasadiqina wasadiqati wasabirina wasabirati walkhashiina walkhashiati walmutasaddiqina walmutasaddiqati walhafidhina furujahum walhafidhati wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Haya orodha ya mambo ndiyo yanayotamala katika maisha ya kila siku katika jamii ya Waislamu. Yameanza na Uislamu, ikaja imani, ikaja innal musaddiqina innal muslimina wal muslimati. Hii ni initial stage. Kusilimu ni mtu kuamua tu, mimi ninakubali Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake, naamini kuna akhira, naamini kuna pepo na moto. Hii ni hatua ya awali, haijatosha. Hatua inayofuata uboreshe imani yako, walmu'minina walmu'minati. Kuboresha imani inahusu wote, wanaume na wanawake. Walqanitina walqanitati, kunuti maana yake ni twaa endelevu. Wanaume na wanawake wanatakiwa wote wawe watiifu kwenye amri za Allah, hakuna ubaguzi hapo. Alqanitina watiifu wanaume, walqanitati watiifu wanawake. Kwenye suala la kumtii Allah na mtume wake, hili sote tuko sawa. Zikatajwa hizo sifa karibu 9 mpaka mwisho ikaja wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati. Hata masuala ya sadaka, walmutasaddiqina walmutasaddiqati, wenye kutoa sadaka wanaume na wenye kutoa sadaka wanawake, ni majukumu sawa kwetu. Na sadaka tunajua ni amali inayohusiana na mali, na huwezi kutoa sadaka kwa kumuibia mumeo. Kuambiwa wewe unawajibika kutoa zaka ya mali au sadaka ya tatawui, maana yake Uislamu haujamkataza mwanamke kufanya kazi, kufanya biashara. Hata mke wa kwanza wa mtume wetu alikuwa ni mfanya biashara.
Na katumia mali yake vizuri kwa kheri mpaka akaja akapewa salamu kutoka mbinguni kwa Allah. Kwa hiyo ni majukumu ya kiutendaji. Baada ya imani, tunatakiwa tukae tugawane majukumu sawa ya kiutendaji kwa ajili ya kuiboresha jamii yetu ya kiimani, tuende katika ule ustaarabu wa kidini unaotakiwa. Nadhani mmenifahamu ndugu zangu. Kwa hiyo suala la ubaguzi hapa kwenye masala ya majukumu ya ibada hakuna. Kuna uwezekano tu, maana tumeambiwa fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kila mmoja kwa kiasi cha uwezo wake. Wasma'u wa atiu, na kuweni wasikivu kwenye maagizo mnayopewa na mutii kwa kuyatekeleza. Wa anfiqu khairan li anfusikum, na toeni katika mali zenu katika zaka ya wajib au tatawu'i, sadaka ya tatawu'i. Waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun, wale walioepushwa na ubakhili wa nafsi zao, hao ndio kwa Allah watakaofanikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, suala la dini, kuitunza jamii yetu iwe na maadili yanayotakiwa kwa mujibu wa imani yetu, ni suala linalohitaji ushirikiano wa wanaume na wanawake, na kwenye utendaji wa haya maagizo ya kitabu na sunna ni wajibu wetu sote wanaume na wanawake, ila kila mmoja hukaa katika position yake akafanya yale yanayomuhusu kwa kiasi cha uwezo wake. Tukishirikiana basi mambo yatakuwa yako vizuri, tunaweza tukapiga hatua kubwa ya mabadiliko, tukaitoa jamii yetu ilipo sasa na tukaipeleka mahala pazuri zaidi. Kwa leo napenda niishie hapo, maana nimeambiwa kuna maswali nataka niulizwe. Kwa hiyo naachie maiki kwa shekhe hapa, halafu wenye maswali waandae maswali yao, na ningependa tu maswali yafanane na hichi nilichozungumza, yasije yakatoka nje yakaenda kwenye maudhui zisizohusiana na hapa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri tumemfahamu shekhe kwa kweli, ama si ndio? Sasa kwa sababu kuna nafasi ya maswali, mimi nataka nikupeni story au habari au mambo wanaoyafanya watu labda wa mafia, maana inawezekana nyinyi hammo katika haya nitayokuzungumzieni kuhusiana na hizi aya zilivyozungumzwa. Shehe katwambia mambo aliyoyazungumza katika wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Shehe katufasiria kwamba wanadamu Allah wote kasema wako ndani ya hasara, alafu akawavua ambao hawatakuwa ndani ya hasara ni walioamini halafu imani yao wakaifanyia kazi, manake waamilu salihati, wakafanya mambo mazuri kuthibitisha kwamba wao ni waumini kweli. Ina maana katwambia aliyeamini tu alafu akawa asiyafanyie kazi yale aliyoyaamini, ikawa imani yake haifanyi kazi, kaamini ajulikana yeye ni muumini tu, lakini haonekani kufanya vitendo vya kiimani, ikathibitisha kwamba yeye ni muumini kweli, ama sio? Maanake unaposema wewe ni mvuvi, sionekani unakwenda baharini, au wewe una vyombo umemiliki vya kivuvi, wanakwenda kuvua watu wengine, lakini mapato unaletewa, sio? Na wewe utaitwa mvuvi, si ndivyo? Sasa leo kuna watu, najua nyie sio, wako watu wengine labda mafia huko, wako wanasema wameamini na ni Waislamu, Waislamu kweli, wamezaliwa katika misingi ya Kiislamu, wametamka shahada, alhamdulillah, tunasema na wao ni katika alladhina amanu, au sio? Lakini kwenye amilu saliha wanakuwa hawamo. Hawa hawa Waislamu walioamini wanaonekana wakiwa wanakunywa pombe. Ina maana pombe si katika amalu salih, au sio? Ina maana kwa mujibu wa shekhe alivyotuambia, hawa watakuwa bado wangali ndani ya hasara, kwa sababu walioambiwa ila waliovuliwa ni kwamba walioamini na wakafanya mazuri, si ndio? Sasa aliyekuwa Muislamu lakini analewa atakuwa ndani ya hasara, yumo hayumo? Atakuwa ndani ya hasara, isipokuwa afanye mazuri. Lakini leo kuna mwingine Muislamu alladhina amanu yumo katika imani, lakini anafuga kimada au anafugwa kimada, lakini Muislamu yumo katika hasara, hayumo? Sasa najua nyie hammo, hakuna anayefugwa hapa wala hakuna ambaye analewa hapa, au sio? Nyie mmeamini na mnafanya mazuri, lakini kuna wengine huko Mafia wameamini na kuswali, pengine wanaswali lakini wana mikopo ya riba kwenye biashara zao, Mafia huko. Lakini sasa hawa wamo ndani ya hasara, hawamo? Lakini wako wengine wameamini na wanafanya mazuri, lakini haya ya wanaowekwa vimada wanayaona, wanaoweka vimada wanawaona, wanaochukua mikopo ya riba wanawaona, lakini hawayasemei kwa sababu pengine ni wake zao, na saa nyingine kurejesha rejesho wanasaidia. Bwana, leo nina 15,000 na kule kunatakiwa 17,000. Shehe anatoa 2,000 anamalizia zile 17 zirejeshwe, atakuwa ndani ya hasara, yumo hayumo? Sasa Mafia watu kama hawa wapo waliowekwa vimada, lakini wako waliokuwa wameamini lakini hawafanyi mazuri, wanalewa, wanazini, lakini wako ndani ya mikopo ya riba, Mafia huko hawaswali, lakini ni ndo wameamini Waislamu hawaswali. Hawa Mafia wako wengi sana, tena wanaume na wanawake hawaswali, wanakunywa pombe, wanazini, wana mikopo ya riba, Mafia huko. Sasa hii nimezungumza kutoa kwamba Mafia wako watu wa sampuli hii, ili na nyinyi asije akatokea mtu songo songo akawa eti anajiita Muislamu lakini hayuko kwenye amalu salih, yaani Muislamu lakini haswali, ni Muislamu lakini yuko kwenye mikopo ya riba, ni Muislamu lakini anakunywa pombe, ni Muislamu lakini anamuona mwenziwe anafanya mazuri, baada ya kumkataza anakaa kumsengenya. Ndo maana yake. Maana usipomwamrisha huyu ukamkataza analolifanya, kinachofuatia ukishakaa na hao mnaswali pamoja, mnamsengenya yule asiye swali, mnamsengenya yule aliyewekwa kimada, mnamsengenya yule anayekunywa pombe, mnamsengenya yule aliyechukua mkopo wa riba. Ndio maana nimezungumza hivi ili na songo songo wasijetokea watu kama hawa. Au lakini niye mnajua zaidi kama wapo au hawapo. Inawezekana mshaambukizwa na watu wa Mafia, mtakuwa mmenifahamu kwa kiasi. Sasa kama inawezekana katika niliyozungumza mkapata swali ndani ya hili, je, kuna anayeswali lakini Muislamu alafu ana swali lakini kaekwa kimada, inakuwaje? Ramadhani iftari, yule bwana hendi kulala kule, lakini yeye ndo anopeleka iftari kwa mfano. Sasa kwa kuokoa muda turudi kwa shekhe. Mimi nilikuwa nazungumza hivyo kwamba wako watu Mafia Waislamu lakini wanakunywa pombe, sijui ndani ya hasara mnasema wamo. Sasa hapa asijetokea Muislamu akawa anakunywa pombe, atakuwa ndani ya hasara, yumo. Mafia kuna watu wanaswali lakini wazinifu, na kwa hiyo wana mambo mawili. Sasa je, ndani ya hasara wamo hawamo? Nimezungumza hivi na hapa asijakatokea mtu wa sampuli hiyo. Lakini Mafia kuna watu wana mikopo ya riba ndio wanafanyia biashara zao. Sasa anazungumza hivi kwamba na hapa wasijetokea, maana wale wa kule Mafia wapo ndani ya hasara. Kwa na nyie msijaingia ndani ya hasara mkawa mnaswali pengine lakini mnachukua mikopo ya riba. Kama wale mmesema wao ndani ya hasara, ina maana nyie mkifanya hivyo mtakuwa mumo ndani ya hasara. Tuko pamoja? Basi inshallah, kama nimeamua kuna muda wa maswali, mimi nimechangia hilo tu kwamba msije mkajitia sifa za watu wa huko. Inshallah, mpaka hapo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.